نعم سرى طيف من أغى فأرقني. نعم سرى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ilivyo hada, nimerudi tena muungwana wenu muungwana, nimerudi tena na watu wangu nawajibika. Leo ni leo, nipo pwani bwana, pwani raha she, fanya uje pwani. Na kama unavyojua katika vipindi vyetu vya Twari Online TV hatuleti maadhi mengine ya namna yote tofauti na Uislamu, ama tumekuja basi tumekuletea masuala yetu haya ya dufufi, na hivi leo tupo katika huu uwanja wetu wa Neema Mafunzo huku maeneo ya pwani, na hapa bwana nipo na mwamba mmoja kwa haraka haraka mwamba, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Mwamba, kwa majina anaitwa nani?
Majina anaitwa Faraji Nyumba almaarufu kama Uono.
Faraji Mumba. Je, mwamba mimi unanifahamu?
Hapana, sikufahamu ila nishawahi kukuona.
Ushawahi kuniona mwamba? Hebu nipe kiu kidogo, wapi umeniona shehe?
Nishawahi kukuona yani ulipokuja ukoje mara ya kwanza.
Maana nilistuka uliponiambia unifahamu leo ushawahi kuniona. Basi najitambulisha sasa. Bwana, mimi kwa majina naitwa Muungwana wake watu, natokea Twari Online TV. Sawa, naamini kuanzia leo tukikutana tena utajua mimi ni nani. Sawa mwamba, katika wanafunzi wa Neema Mafunzo nimeona wengi sana na hatimaye nimefika kwako. Basi naomba kwa ufupi tu nijue ni unahusika vipi na Neema Mafunzo?
Mimi ni mwanafunzi wa mafunzo na sekta yangu kwenye burudani ya dufu kwamba mimi ni mwimbaji.
Ni mwimbaji, wazee wa masauti masauti nyie. Unaweza kutupa kidogo sauti hapo tuweze kusikia burudani?
Naweza kuanza.
Basi tupe kidogo tu hapo.
Neema za Mola zinapotanda juu yako, neema za Mola.
Inatosha mwalimu. Hiyo ni sauti ya ngapi? Maana mna majina yenu ya sauti. Sauti ipi hiyo mwamba?
Hiyo shehe wangu, kutokana na mimi ndo kizazi cha kwanza shehe wangu, sijaikalia kusema kweli sauti.
Basi sawa. Je, unawaambiaje watu ambao wapo wanatufuatilia hivi sasa ndani ya Twari Online TV, lakini ambao wapo katika TV yetu wanatuangalia na wengine ambao wamejumuika kwa namna yote katika hii hadhara kubwa ya kumsifu Mtume ambayo imebeba jina kubwa la usiku wa mafanikio? Nini unawaambia watu hawa ambao wanatufuatilia hivi sasa?
Cha kwanza nachowaambia kwanza wakaribie katika uwanja wetu, kwa sababu leo ni siku adhima kabisa, siku ya mafanikio. Kwa hiyo mafanikio yetu kwamba watakuja kupata burudani nzuri, ambayo burudani haina kinyongo ndani yake. Burudani tumejipanga na imani nitawapa burudani.
Na katika kipaza umesimama wewe mwamba.
Mimi ndo nimesimama na sina muda, ndo kwanza shughuli yangu ya kwanza.
Kwa hivi ikiwa ni shughuli ya kwanza unajisikiaje kwanza, raha ipo vipi kwako kutokana na hii shughuli kuwa ni ya kwanza?
Kwamba nataka nifanye vizuri kutokana na watu wamekuja wengi ambao wamenizidi mimi kwa kuimba. Kwa hiyo nataka nifanye, yani nipambane ili ambao waliokuja wa kunivutia na mimi ili niweze kupata mafunzo mengine zaidi.
Unatuahidi nini ikiwa kama mwimbaji wa Neema Mafunzo, alafu ndio mara ya kwanza unaingia katika mjengo huu na kupewa sekta kubwa kama hiyo, uwanja mzima utakaa zaidi ya dakika 30 mpaka 40 kukusikiliza wewe she. Je, unatuahidi nini katika ufanisi huu?
Burudani nzuri. Watu watafurahi na watu wataenjoy.
Burudani nzuri. Watu watafurahi?
Na wataenjoy.
Basi tusubiri usiku wa mafanikio tuweze kuona mafanikio. Ndugu mtazamaji wa Twari Online TV, bwana Mwamba anakuambia subiri burudani nzuri, watu watafurahi na watu wataenjoy usiku wa mafanikio, mafanikio yapo leo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.